Hii ni sehemu ya 27 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Naam, karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii, ikiwa sehemu ya 26 tumeishia pale ambapo Maimuna tayari ameshatambulishwa katika kazi yake mpya, kazi ya ndani, ikiwa yeye amepewa majukumu ya kusimamia wafanyakazi wote katika nyumba moja ya tajiri. Je, tabia yake Maimuna ataiendeleza pale ama ni nini ambacho kitaajili katika nyumba hiyo? Atadumu katika kazi hiyo ama mikosi itaendelea kumwandama? Endelea katika sehemu ya 27 ili kufahamu mengi zaidi. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Na jioni yake alifika yule dada wa kazi anaitwa Shufaa, ambaye yeye anaishi pia kwa bosi kama mimi. Shufaa ni binti tu mdogo kuliko mimi, ila anakamcharuko fulani, maana alivyotambulishwa tu kwangu akaanza kunizoea sana. Kazi mwanzoni ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa naona makosa mengi wanafanya wafanyakazi, nikawaambia wanakasirika na wanaleta kama kamgomo kufanya, lakini nikikumbuka nilikotoka na ninachokitaka ni kazi hii na pesa, nilikuwa nalazimika kuwa mkali hadi walinizoea kwa kadiri ya muda ulivyozidi kwenda. Nilikuwa nawaelekeza, nakagua kila kitu, yaani nikikuta kavumbi kidogo basi wanarudi. Mama Tia alinipenda sana, aliona kila kitu kinaenda sawa. Siku moja usiku nilikuwa napiga stori chumbani kwangu na Shufaa. Hapo muda wa kulala ulikuwa, maana ndiyo kawaida yake kuja chumbani kwangu kabla ya kulala au muda anaokuwa hana kazi, tunaongea. Siku hiyo Shufaa alinishauri akasema, Damai, ukitaka ukae vizuri na kwa muda mrefu hapa, basi jitahidi kumwepuka baba mwenye nyumba. Nikasema kwa nini? Akasema, Damai, baba muhuni huyo, anapenda sana mabinti wadogo. Unajua wafanyakazi wangapi wameondoka hapa sababu yake? Ni wengi, na huyo huwa hatongozi. Ukikataa na kufukuza, au mama akijua na kufukuza. Hivyo kwa dawa ni kumwepuka, usikae naye jirani akakujua sana. Nikakumbuka ya kule kwa mzee Saidi ndo yalikuwa hivi hivi. Nikajikuta nakumbuka na sijauliza kama ilikuwaje huko. Nikasema aha, kumbe ndio hapa maisha mazuri. Hawana makuu, lakini mapenzi ndio shida yenyewe, my dear. Na Mama T usimuone hivyo, ni mkali mno. Aliyekuwa anafanya kazi kama yako alikuwa analala na Baba T. Mama T alivyojua alimpiga mdada wa kazi na kumfukuza kama mbwa. Nikasema kumbe. Akasema ndio, Baba T ni mshenzi sana. Ndio maana mimi unaniona akiwepo sitaki kusogea popote. Hivyo hajanizoea na hata akiniona una mazoea na mfanyakazi wa kiume, anamfukuza mfanyakazi wa kiume. Nikasema basi makubwa haya. Shufaa akasema wamekutana wote, mtu na mume wake, wanapenda wadogodogo. Nikasema we hadi mama? Akasema mdomo koma, mimi naenda zangu kulala. Nikasema sasa ulianzisha ya nini na wewe? Akasema nitakwambia siku nyingine bwana, maana onaga unapiga sana stori na mamako, usije nichoma bure na mimi kibarua hiki nalea mtoto wangu na mama kijijini. Nikacheka nikasema haya bwana. Aliondoka zake nikalala. Siku iliyofuata nikaona nikimpigia mama Hidaya sasa nijue kilichotokea kwa mzee Saidi. Nilimpigia akapokea, nikamsalimia na kujitambulisha. Akasema jamani, nimefurahi sana, jana tu nimetoka kukuwaza, vipi uko salama? Nikasema niko salama kabisa. Akasema ehe, hii ndio namba yako? Nikasema hapana, nimeazima tu ya mtu wa dukani. Akasema bado hujanunuliwa simu mpaka sasa? Nikasema bado, ila wamesema wataninunulia. Nilidanganya, sikutaka ajue namba yangu. Siku asije sijisahau akampa shoga yake. Nikasema vipi lakini mama yangu na baba hawajambo? Akasema wazima, ila babako kilimkuta kitu. Nikasema nini tena jamani, mzima lakini? Akasema mzima na umalaya wake, mtu mzima yule alinusurika kufia kiunoni kwa mwanamke. Nilistuka. Akasema alikuwa na kibinti nasikia alikipangia huko Uswahilini ndani ndani. Mzee akawa anaenda huko. Sasa sijui binti alilalamika mzee amkuni kisawasawa. Babako akanunua dawa za kuongeza nguvu, sijui wanaitaga mkongo, akapaka, ndio akiwa kifuani kwa binti, presha juu, akazimia, binti akatoroka. Japo alifanya utu, akaita watu kumsaidia, ila yeye nadhani alijua kaua, Akapotelea gizani na vitu vyake. Ndio babako kusaidiwa akalazwa kama siku mbili akatoka. Mama yako amenuna mno, japo mzee kaita hadi watu kuomba msamaha. Mimi nikasema kikubwa yuko hai tu, mengine watatatua na mkewe. Akasema ni kweli kabisa. Nikasema sasa alivyokuwa anasema mimi ndio nimetoroka na mume wake, je? Akasema ndio hivyo, mashavu yamemshuka shu, aibu mwanamke yule. Wewe tulia, fanya kazi. Hajui ulipo japo anasema umeenda labda kwa wanaume. Nikasema ha, sawa. Akasema ukipata vijisenti nikumbuke basi, si unajua nimekutafutia dili nono. Nikasema nikipata tu wewe ndio wa kwanza. Akasema sawa basi, ukipata simu nijuze. Nikasema sawa. Nilikata simu nikiwa na furaha sana. Mwezi ulipita nikalipwa changu kwa wakati. Nikaweka katika simu pamoja na marupurupu yanayobaki. Nikitumwa sokoni au madukani naomba kupunguziwa vitu bei, pesa natunza. Hapo nimenawiri vizuri mtoto. Mimi na Shufaa tukawa marafiki wakubwa. Ananiita dada na mimi namuita mdogo wangu. Ananiambia mambo yake mengi ya huko kwao. Siku moja Mama T alinipigia simu nikiwa nyumbani. Nikapokea, akasema naomba pika chakula wewe mwenyewe Maimuna, kisha mpelekee dereva Ochu kule chumbani kwake. Anaumwa sana, ametoka hospitali sio muda. Nikasema sawa mama. Akasema mpikie ndizi, Uganda na kuku, yaani changanya unga na nyanya, nafikiri atapenda hiko. Nikasema sawa. Akasema nakuamini wewe tu, usijaacha mtu akampikia. Ujue Ochu ni dereva wangu na msiri wangu, hivyo akiuma mambo yangu mengi yanakwama. Nataka umhudumie wewe hadi apone. Nikasema usijali mama. Basi nikakata simu na muda huo nipo na Shufaa. Akasema vipi Damai? Nikasema niletee ndizi store. Akasema sawa. Mimi nikachukua kuku kwa friji na kuandaa na kuweka motoni. Wakati Shufaa akashakuja na ndizi, nikaanza kumenya. Akasema dada, mbona umemenya mwenyewe? Si ningemenya tu mimi. Nikasema kwani hujasikia simu ya maelekezo hapa? Nimewambia nipike mimi nimpelekee Ochu, anaumwa. Shufaa alicheka kicheko kirefu akasema kumekucha. Nikasema nini sasa? Mara akawa anaingia mfanyakazi mwingine, Shufaa akakaa kimya. Nilipika huku tunaongea na wale wafanyakazi, vilivyoiva nikabeba na kwenda chumbani kwa Ochu. Niligonga akasema tu pita. Nikapita na mabakuli yangu, nilimkuta amejilaza kwenye sebule anatizama TV huku amevaa full track tena yenye koti zito, wakati kulikuwa na joto sana. Alivyoniona akakaa haraka, nikasema pole, nasikia unaumwa. Akasema ndiyo naumwa, ila baada ya kukuona nimepata nafuu. Nikasema hebu acha masiala bwana, umepata dawa lakini? Akasema ndiyo nimepata, lakini kweli tena nimekuona nimejisikia amani sana Maimuna. Nikasema mimi nimekuletea chakula tu, hayo mengine siyajui. Ngoja nikuandalie na itabidi ujitahidi kula, sio mimi nimepika halafu wewe usile. Akasema wao, umenipikia wewe? Nikasema ndiyo. Akasema nitajitahidi kula. Basi nilimpakulia nikamtengea, akakaa na kuanza kula. Alikisifia sana chakula. Mimi nikasema endelea kula na kuja kuchukua vyombo. Akasema naomba usiondoke Maimuna tafadhali. Nikasema Ochu, siwezi kukaa hapa, watu watafikiria vingine nikikaa. Wewe kula, mimi nitakuja. Niliongea huku nishasimama tayari naelekea mlangoni. Ghafla Ochu alisimama na kunikimbilia akanikumbatia kwa nyuma akasema, Maimuna, kwa nini unakuwa hivyo mama? Mara ngapi nimeomba niongee na wewe? Mara ngapi nimekuambia nakupenda na kukuhitaji, lakini unanikataa. Nikasema, Ochu, kwanza niachie. Pili, nimekuja kufanya kazi hapa, sio mapenzi. Na nyie wanaume nawajua sana, naomba niache. Akasema, Maimuna, mimi ni mwanaume ndiyo, lakini nakupenda kweli. Sitaki tu kupita, nataka uwe mke wangu kabisa. Nipe nafasi, nitafanya kila unachotaka wewe Maimuna. Tangia nimekuona na kuwaza wewe tu, na sijawahi kufikiria tofauti na kufikiria kama mke. Maimuna, mimi ni dereva sana, lakini nje ya hapa nimejijenga sana, na ukikubali siku nikupeleke uone ninachoongea. Hapa sitokaa muda mrefu, nasubiri tu jambo langu likamilike, nipate pesa yangu fulani hivi, nikakamilishe kitega uchumi changu kingine. Hivyo uwezo wa kukuoa na kukutunza kwa kila kitu ninao. Tafadhali Maimuna, naomba nielewe, nakupenda sana. Mimi naugua maradhi yangu, dokta ni wewe Maimuna. Maneno yake yaliniingia, aliongea kwa hisia sana. Niligeuka na kumtizama, lakini Ochu alinikumbatia tena na Ghafla nilizubaa, maana kamuda kalipita tangia nipewe busu na mwanaume. Nilizubaa nikisikilizia utamu, mara mlango ulifunguliwa ghafla. Nilimsukuma Ochu huku naye akapepesuka huko na homa yake. Aliingia Shufaa. Ochu alifoka akasema, wewe kwa nini unaingia ingia humu bila hodi? Ni choo hiki. Shufaa akasema, hey jamani, kuja kukuoni imekuwa nongwa. Sasa unaanza kunisimanga. Kwani kuna nini na nimeingia si niliona Damai yupo humu jamani. Ochu akasema, sitaki hizo tabia, huyo dada yako kaingia kwa adabu, kagonga. Wewe umeingia kama chooni, sipendi aisee. Mimi nilikuwa kimya tu. Shufaa akasema, basi samahani jamani, nimekosa mimi. Ochu akasema, haya unasemaje? Mimi nikasema nilikuwa natoka, nitakuja kuchukua vyombo kaka Ochu. Ochu akasema, sawa, asante kwa chakula. Nikasema, mshukuru mama mwenye nyumba, ndio kaniagiza nikupikie na nikuletee, anakujali sana. Akasema, oh asante pia, bado kwa sababu umepika. Mimi sikujibu, nikatoka nje. Kiukweli ile busu lilibadili kabisa hisia zangu, nikajijutia na hamu sana ya kuendelea hii hali. Vipi mimi? Yaani busu tu ndio niwe hivi? Hata kama ni siku nyingi sijaguswa, lakini mbona najisikia hivi? Nilitembea nikaenda jikoni nikakaa, lakini mwili ulikuwa unachemka. Picha ya busu hainitoki kichwani. Mbona hivi? Nikaona acha niende chumbani. Nikajilaza kitandani, mara meseji ikaingia katika simu yangu. Nikaifungua, ilikuwa ni Ochu. Maana nina namba yake, si huwa tunaenda wote shopping tukitumwa. Kaandika, hisia zangu ni za kweli kwako Maimuna. Sema neno tu, mimi nitafanya kila kitu unachotaka. Naweza kukulea na kukutunza kama yai. Mai, nipe nafasi tafadhali. Mimi sikujibu kitu. Ikaja meseji nyingine imeandikwa, nilivyokugusa na kukubusu leo, hisia kali sana nimepata. Nimetamani ningekuwa mimi na wewe tu, nikukumbatie zaidi na nikushike mwili mzima. Nikuonyeshe njia gani mwili wangu umeumwa kwa ajili yako. Unanipa hisia sijawahi pata Maimuna. Japo naumwa lakini jogoo wangu anapanda mtungi. Maimuna, una ngozi laini sana, midomo laini, unanichanganya sana wewe mtoto. Tafadhali naomba uje unikumbatie, nahisi baridi kali sana. Maimuna, huyu jamani, mbona hivi? Sijui niende, mbona mwili unachemka hivi? Ila sijafanya mapenzi muda mrefu jamani. Na busu la Ochu na ile mikono yake migumu ya kiume iliyokuwa inatambaa mwilini mwangu, inaonekana najua mechi kweli kweli. Wakati nikiendelea kuwaza hivyo, mara mlango ukafunguliwa ghafla. Nilistuka, alikuwa ni Shufaa. Nikakaa kitandani nikasema, wewe una shida gani lakini? Mbona unaingia tu chumbani kwa mtu hivyo jamani? Nilifoka, nilikuwa na hasira mno. Shufaa akasema, he, leo sijui nina mkosi gani, kila mahali nafokewa jamani. Da Maimuna, mbona kila siku naingia tu? Nikasema, kwa hiyo unahalalisha makosa? Ungekuta niko uchi je? Sijapenda bwana. Kama sikuwahi kukuambia, naomba jua sipendi hiyo tabia. Shufaa akasema, samahani basi, naenda. Nikasema, hebu sema nini kimekuleta kwanza? Akasema, nilikuja kuuliza tunapika nini usiku. Nikasema, ratiba unaijua Shufaa, haijabadilika, cha msingi pika vizuri. Akasema sawa. Akatoka. Ni wazi alijisikia vibaya, lakini naye kazidi jamani. Ona kananikatisha starehe zangu mimi. Nikaona acha nikaoge, labda nitakaa sawa. Nikatoa nguo na kuingia bafuni, lakini bado nilikuwa na kimuhemuhe na akikuniacha salama kabisa. Baada ya kuoga sasa nilivaa nikaenda jikoni. Mara meseji ikaingia, mpenzi wangu, naomba uje uchukue vyombo, nimeshamaliza kula. Alikuwa ni Ochu. Nikamjibu nitakuja, akajibu sawa. Nilitaka niende lakini nikakumbuka upwiru wangu, endapo nitaenda akinishikashika tena vipi nikishindwa kujizuia, halafu tuje kukutwa huyu Ochu simjui vizuri, vipi nikifukuzwa kazi nitakuwa mgeni wa nani mimi, na malengo yangu bado hajatimia. Hapana, siwezi kurudia mapenzi yakaniharibia maisha kwa mara nyingine tena. Nikasubiri Shufaa kapika kamaliza, nikamwambia nenda kachukue vyombo kule kwa dereva. Shufaa kafurahi akasema sawa dada. Nilishangaa maana muda wote tangia nimseme chumbani alikuwa kama kajinunisha, anajibu ninachomuuliza tu. Alifurahi huyo, akatoa apron akajitengeneza vizuri nguo zake, huyo akatoka huko kajawa na tabasamu. Nini hiki naona, mbona binti yuko happy sana huyu, anahisia na Ochu nini? Ngoja nitajua tu.
Naam, Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 27 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ili kufahamu mengi ambayo yalijiri, usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kujua taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.